Alinyosha mkono wake hewani kwanza kupima upepo unatoka wapi unaelekea wapi.
Mhm. Mm.
Akanambia ni siku nzuri. Nikauliza nafsi yangu, je, ananiambia kweli?
Aha.
Nafsi kanambia ndio, anakwambia kweli.
Ah.
Basi
Mhm.
wakati mimi nimekaa nafikiria
Mm.
kila anachotaka kuja kukifanya,
Mhm.
pale pale Mariamu alifika.
Alifika.
Akaniambia, kwa hiyo umemwambia baba aniite mimi, sasa kabla hajaniita nimeshafika.
Okay.
Basi wakati Mariamu anazungumza hivyo tu,
Mm.
mzee na yule nyoka naye alifika pale pale,
Ah. Aha.
akiashiria kwamba anataka kitu kutoka kwa yule mzee.
Mhm.
Basi mimi nikasema hii ndo nafasi,
Sawa.
siwezi kuiachia.
Okay.
Basi mimi nilimwambia mzee, fanya kitu.
Mm.
Yule mzee akanambia tumechelewa, mpaka nyoka kashafika hapa,
Mm.
tumeshachelewa, huyu nyoka tutakuwa tumfuate kule kule kabrini,
Mhm.
kwa hapa hatuna budi kupotea.
Mm.
Basi mzee, mimi nilipotea pale pale ya, lakini nilipopotea tu bwana, nilikumbana na Mariamu
Ulipotea? Eh. Aha.
kama vile kikumbo hivi, na Mariamu kwamba alinizuia nisiondoke eneo lile.
Ndio. Mm.
Basi nirudi mpaka chini,
Mhm.
nikasimama, nikamwambia Mariamu, mimi sihitaji kupambana nawe kwa sasa,
Mm.
naomba niache tu niende
Mm.
nikafanye shughuli zangu zingine, maana mimi nilikuja hapa kwa wema tu.
Ndio.
Akanambia sio kwa wema, bali kwa kumdanganya mzee wangu.
Sawa.
Akanambia ni baba, lakini baba wa kufikia tu.
Eh, wakufikia tena?
Yeah. Nikamwambia inakuweje unasema baba wa kufikia? Akanambia huyu mzee ni mshenzi.
Mm. Mhm.
Huyu mzee alinifanya mimi nisikulie nyumbani kwetu.
Sawa.
Huyu mzee alikuja kuniomba mimi kwa baba yangu.
Mm.
Nikamwambia wewe, ina maana baba mwingine tofauti na huyu? Akanambia ndio.
Mhm.
Nikamwangalia yule mzee alionyesha ishara kukubali kwamba kile anachokizungumza Mariamu.
Ndio.
Mara alishaye kuniambia kwamba yeye hakuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba wala mamake alikuwa azai.
Mhm.
Kwa hiyo Mariamu alienda kumuomba wapi?
Eh.
Kule.
Ah.
Basi mimi nilisimama nikamwambia Mariamu, mimi acha niende.
Mhm.
Mariamu akaniambia hutaki kuondoka,
Mm.
unatakiwa umuue huyu mzee.
Mhm.
Kusikia tena kumuua yule mzee pale.
Ndio.
Nikamwambia Mariamu, hii haiwezekani. Mariamu akaniambia itawezekana.
Sawa.
Basi mimi niliambia ile pete, nionyeshe njia nitoke hapa.
Mm.
Basi ile pete ilikuwa naiana mzee.
Mhm.
Pale pale kanitoa yale mazingira pale.
Yeah.
Nikawa nimefika nyumbani. Nafika nyumbani tu pa, Mariamu naye huyu hapa.
Eh.
Akanambia tena,
Mm.
nilishakwambia ulipo ndipo nilipo mimi.
Sawa.
Unaenda wapi?
Anakuuliza.
Yeah. Nimekwambia rudi kamuue yule mzee.
Mm.
Nikamwambia Mariamu haiwezekani.
Mhm.
Akamwambia tena nimekwambia rudi kamuue.
Mm.
Nikamwambia Mariamu haiwezekani. Tulivutana sana pale na Mariamu.
Mhm.
Basi Mariamu alinisonta mzee. Nikawa kama vile naishiwa nguvu hivi.
Mm. Mhm.
Baadaye nikamwambia Mariamu sawa,
Mm.
nitaenda kumuua yule mzee.
Sawa.
Basi alivyoniacha nikajisemea moyoni,
Mm. Mhm.
nimefanya tu hivi ili usinifanyie chochote kile kibaya, lakini siwezi kwenda kumuua yule mzee.
Mm.
Mzee Mariamu aligeuka tena, maana alisikia kile nilichokuwa nakifikiria mimi.
Sawa.
Akanambia mimi huwa sidanganywi.
Mhm.
Sasa ninataka ninafika kwa ule mzee na wewe umefika.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi akawa ametoweka Mariamu.
Ndio.
Na mimi nikaa nimetoweka.
Okay.
Fika kule mzee pale,
Mm.
tulikuta yule mzee amelala kama vile ni tayari mtu ambaye kapigwa na kitu.
Mhm. Sawa.
Mimi nilitaka kuiuliza nafsi yangu,
Mm.
lakini pale pale nafsi ikaniambia sina cha kukujibu.
Hakuna majibu.
Yaani hakuna majibu juu ya hicho kilichompata yule mzee.
Mhm.
Basi
Mhm.
nikataka niulize ile pete ili nipe majibu
Ndio.
kwamba huyu mzee kapatwa na nini.
Huwezi kujua.
Ya.
Okay.
Ile nimeitupa ile pete kwamba ili nipe majibu.
Mm.
Mzee majibu hayakutokea.
Kimya.
Kimya.
Mm.
Nikauliza nafsi kwa nini?
Ehe.
Nafsi ikaniambia kwa sababu pete imekupa njia ya kuondoka hapa.
Ndio.
Basi nikamwambia niambie hata kidogo kama unajua chochote kile kuhusiana na kilichompata huyu.
Mhm.
Ikaniambia sina cha kukujibu. Basi nilibaki na mwangalia yule mzee huku nikimwangalia Mariamu. Basi mimi nilitoka kwa hasira pale mzee kama kimbunga hivi.
Mhm.
Kwamba nikamvae Mariamu.
Basi wakati tuko pale tunaendelea kubishana na Mariamu, basi mimi nilijikuta kama vile nataka kupotea mzee. Basi wakati ule nilikuwa nataka kuondoka hivi, Mariamu alinifuata akanambia, unajua unachokifanya unakosea, nimekwambia kamuue yule mzee. Nikamwambia mimi siwezi kumuua mzee kwa sasa hivi, kwa sababu hata kama nikimuua sipati faida yoyote ile, bado nahitaji vitu vya msaada kutoka kwake.
Okay.
Mariamu akanambia sasa ni wakati wa kumuua.
Aha.
Basi mimi nimepotea tena pale.
Mm.
Lakini Mariamu alinifuata tena akanirudisha. Akanambia hiki kinatakiwa kifanyike sasa hivi na kimalizike sasa hivi.
Sawa.
Tena fanya haraka. Basi mimi zile amri za Mariamu zilipozidi kuwa nyingi, nikamwambia Mariamu, sisi bado ni watumishi wenu, na hata kama mkisema tulifanyia hili swala kwamba mimi ni muue huyu mzee, kumbuka naye ana watu wake wengine ambao bado wanahitaji tiba yake.
Mm.
Cha kufanya mpeni muda kwanza. Mariamu akasema huyu mzee kishakosea sana tena sana.
Okay.
Basi mimi nikamwambia Mariamu, hem tujaribu kumwacha kwanza, maana hata hiki ambacho kimeshamtokea hapa ni funzo kwake.
Mm.
Mariamu akanambia nakupa masaa 48 na nikija kurudi nikute tayari huyu mzee umeshamuua.
Ah.
Basi ya Mariamu akaondoka. Mimi nikamsogelea yule mzee pale haraka haraka, nikamuuliza, hivi mzee, hiki kinachotokea sasa na wewe hutaki kuniambia mimi kwa haraka haraka,
Mm.
tunafanya fanyeje na mimi niweze kuingia mle?
Okay.
Maana mimi nataka nikayashuhudia yaliyomo. Basi yule mzee akanambia, kama umeweza kutengeneza njia kwa hapa na ukawa umeondoka, basi unabudi kutengeneza njia ya kurudi kule makaburi saba kwa yule mzee.
Eh.
Yule mzee kuna vitu alikudanganya. Basi alivyoongea vile mimi sikupoteza muda mzee. Nikaa nimeondoka nimerudi kule makaburi saba kule.
Sawa.
Nimefika pale kule mzee, na yeye kama vile akawa ananisubiri mimi tu. Maana nimkuta kakaa pale pale nje. Kasi yale kwa anakaa ni kale kale.
Eh.
Basi mimi nikafika nikamuuliza ni kwa haraka zaidi, yani bila uoga wowote, nikamwambia mzee, lakini mbona umekuwa mdanganyifu sana?
Ah.
Ananiambia mimi nimekudanganya? Nikamwambia ndio. Umenidanganya tu, umeniongopea kabisa yani.
Sawa.
Akanambia la hasha. Kwa sababu. Nikamwambia ndio, nataka nijue hiyo sababu. Akanambia wewe ukiingia kule tumboni mwa yule nyoka tayari unakwenda kuangamiza kila kitu.
Mhm.
Nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nataka tu nikaone vilivyomo na sifa wanaoisifia watu humo tumboni mwa yule nyoka, na hata Mariamu wananiambia alitoka kule, nataka nione ni wapi alipokuwa akiishi.
Okay.
Basi yule mzee akanambia kwa sababu mwenzako tayari ameshajeruhiwa, jitahidi kumtibu.
Eh.
Nikamwambia sasa kwa hilo pigo alilopigwa mimi dawa yake sina.
Ehe.
Mariamu pekee ndo anaweza kutoa hiyo dawa ya pale. Akanambia hata wewe unayo. Nikamwambia ni kama ipi? Akanambia ukifika nyumbani kwako
Eh.
kwenye kile kibuyu cha kwanza ulichokifunga mlangoni kwako
Mm.
kuna dawa iko mle, kachukue umwekee pale. Nikamwambia sawa.
Okay.
Nikaa nimetoka kweli, nimefika nimechukua ile dawa nimemwekea yule mzee. Hakupoteza muda sana, hali yake kidogo ikaanza kuwa nzuri.
Haya.
Basi tulikaa naye pale kama ni saa moja hivi, hali yake ikawa imetulia.
Sawa.
Basi nikamwambiaje, nimeenda kwa yule mzee, kaniambia kwamba mpaka wewe upone alafu ndo turudi kule.
Mm.
Basi yule mzee akanambiaje,
Ehe.
unatakiwa uwe makini sana na hili. Nikamwambia kwa nini? Akanambia tunaweza tukaenda
Eh.
na tusifanikiwe kuliona ile kaburi. Nikamwambia na uganga wetu wote tulionao huo hatuwezi kushindwa. Akasema inawezekana, hata mimi nilishai kwenda
Eh.
ikawa hivyo.
Ehe.
Basi nikamwambia ina shida, twende. Basi tukawa tumetoka ile usiku kwa kama majira kama saa 7 hivi
Eh.
tumetoka, tumefika paka kwenye ile kaburi pale. Kwa ile kaburi tulikuta, cha ajabu sasa, yale mengine yale sita yalikuwa hayapo.
Eh. Eh. Sawa.
Mimi nikauliza nafsi yangu kwa haraka haraka, inawezekana vipi?
Mm.
Akaniambia inawezekana. Tena akaniambia kuwa makini, mchezo unaotaka kuja kuanza hapa ni mchezo wa kifo, mnaweza hata mkafa nyie.
Mm.
Basi nikamuuliza yule mzee, hiki kinachonieleza nafsi yangu ni kweli? Akasema ndio, kuwa makini. Basi ile bado ananiambia tu kuwa makini, kwenye ile kaburi mzee uliwaka moto, uliwaka moto.
Mm. Moto uliwaka.
Waka, yani ule moto kama umesha kuchoma majani ile makavu yanavyokuwa yanawaka, ya ndio hivyo kwa inawaka ile ule moto pa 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 pa.
Mm. Ndio.
Mara ghafla pale juu ya kaburi akatokea nyoka.
Ehe.
Basi yule nyoka kitu cha kwanza kabisa yeye aliachama kama vile atakuja kulimeza mimi.
Mm.
Umeona, alipoachama cha ajabu nikaona yule mzee akaruka akaingia tumboni mwa yule nyoka.
Ehe.
Nami sikupoteza muda. Pale pale na mimi nikaa nimeingia mle. Nilipoingia kule ndani,
Mm.
kwanza nilikutana na giza tumboni mwa yule nyoka.
Mm.
Nikamuita yule mzee, Baba Mariamu, utapataje mwanga? Akaniambia mwanga unatakiwa ujiwashie wewe. Nikamwambia mimi sasa sijatembea na kitu chochote kile, maana hii imekuwa ni ghafla hii, afu kizingatia wakati naingia humu ule mkoba wa vitu vyote nimeuacha pale nje. Akanambia wewe una pete, hem jaribu kuiomba. Basi ikabidi niiombe ile pete kwa kupitia kuwaita wale jamaa, lakini wale jamaa hawakutokea.
Ehe. Mhm.
Nikamwambia basi tuoneshe hata mwanga tu.
Eh.
Kweli ghafla ile pete kama imetoa miale ya midogo midogo tu.
Eh.
Basi mle ndani pakawa peupe, nikaanza kuona kimoja baada ya kingine. Lakini yule mzee nilikuwa nikimuuliza, nikamwambia mzee, mbona haya mazingira na yale ulikuwa unisimulia mbona ni vitu viwili tofauti?
Okay.
Yule mzee hakunijibu chochote kile. Yeye alikuwa busy akiendelea kutembea, akiniambia wewe nifuate. Basi nilimfuata, tukafika sehemu kuna kaburi la huyo jamaa ambao ndio mkubwa wa wale watu. Akafika akasimama. Akanambia hapa hutaki kuongea chochote kile
Okay.
mpaka atakapotoka mkubwa. Na nilikwambia ukimuona tu basi wewe ndio moto wako umekufika.
Yeah.
Basi mimi nilijipa moyo kwa sababu kule kwenye ile kaburi yule mzee aliniambia kwamba ukishaingia mle wewe ndio unaonekana utaenda kuangamiza kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikajipa imani kabisa kwamba huyu akitoka humu basi kama hata akiwa ni mtu wa kutaka kupambana naye nitapambana naye kwa sababu nimeshaambiwa na yule mzee na uhakika.
Sawa.
Ah! Mzee tumekaa hivi. Ile kaburi kwanza ile kufunguka kwake kwenyewe tu yani ni kwa vishindo vya hatari yani.
Mhm.
Maana ile kaburi ule ufuniko wake ulikuwa umefungwa kama vile umefungwa na vishikizo fulani hivi. Basi mzee kila kikifunguka kama vile panatikisika kule ndani.
Yeah.
Basi mimi nilisimama kwa umakini zaidi nikijiandaa kwa lolote liwe linalokuja.
Sawa.
Basi nilipomaliza kufunga vifungo vyote vile, ule mzee aliamrisha ule ufuniko uende pembeni.
Ah.
Ule ufuniko ukanyanyuka ukasogea pembeni kidogo. Uliposogea pembeni,
Mm.
mimi nikaanza kusikia kitu kama vile mvumo unakuja wa vitu.
Mhm.
Yaani kama upepo wa kitu kinatoka kule chini kinavuma kuja juu.
Yeah.
Basi mzee ule upepo ulivyokaa tu ule mvumo unakuja si, basi nikamuuliza yule mzee, nikamwambia mzee, nini kinakuja hicho? Yeye mwenyewe akaniambia hata mimi sijui.
Okay.
Basi ile bado mimi nimekaa nikihama hivi. Mzee, yani mle ndani walitokea ni hawa wadudu hawa, yani mfano mende, yani kuna mende fulani wale unawajua weusi.
Mm. Yeah.
Walitoka mle wengi sana afu akipaa.
Mhm.
Wale mende walikuja wakazunguka yani mle ndani mpaka yani pote pakatapakaa mende mle.
Mm.
Kama dakika 3 hivi wale mende wakajikusanya sehemu moja, wakakaa sehemu moja wote. Yule mende alijikusanya katika umbile la kuwa mtu.
Okay.
Basi mimi yangu yakawa macho kwenda kumwangalia mzee mwisho wake ni nini.
Yeah.
Basi baadaye yule akamuuliza, kwa nini umeniamsha?
Yeah.
Akamwambia yule mzee akamjibu kwamba na kijana mpya hapa ndo anakuhitaji wewe. Akamwambia kwamba mwambie sio kwa sasa hivi, maana huu wakati aliokuja ni wakati ambao sio wenyewe.
Mhm. Sawa.
Basi mimi nilisogea nikamwambia yule mzee, mimi naona hivi kama ni viini macho hapa unanichezea, maana yale ulinisimulia kule sio haya nayoyaona hapa.
Yeah.
Yule mzee akanambia utajua baadaye. Nikamwambia hapana, mimi nataka unipeleke kwa yule nyoka. Mimi nahisi huyu nyoka tuliokuja humu ndani sio yeye.
Mm. Aha.
Basi yule mzee akanambia nyoka ndio yeye. Nikamwambia hapana, sio yeye.
Okay.
Basi yule jamaa kule akajibu, ina maana umwamini mwenzako? Nikamwambia inaweza kuwa nisimwamini, maana huko anakonileta sio kwenyewe.
Yeah.
Basi yule bado namjibu vile, yule jamaa akanambia basi kama unakuwa na shaka na hili unaweza kuondoka. Basi mimi nikamrudia nikamuuliza swali pale pale. Nikamwambia huyu mzee aliniambia siku ya kukutana na wewe hata nikiona kimvuli chako tu lazima umauti unifike.
Yeah.
Lakini cha ajabu ulipokuwa natoka huko ndani
Mm.
niliona tu ni mtetemeko inakuja na mvumo wa vitu basi.
Mhm.
Lakini ukuwa na kashikashi yoyote ile.
Okay.
Akaniambia kwa sababu huyu yule mzee alishakwambia.
Ehe.
Nikamwambia yule mzee alishaniambia. Akaniambia ndio, yule mzee alikwambia ndio utaangamiza kila kitu ukiingia huko ndani. Basi ni wakati wako kuangamiza kila kitu.
Sawa.
Nikamwambia mimi siwezi kuangamiza kila kitu kwa sasa hivi maana sina ninachokijua. Nataka nijue.
Mm.
Basi yule jamaa pale pale Akatawanyika tena akarudi katika ile umbile la wale mende.
Ah.
Akazunguka tena pale, akarudi mle kabrini. Wale mende walipoishia mle, yule mzee tena akauamsha ule ufuniko pale ulipokuwa, ukaja ukajifunga pale.
Mm.
Basi mimi kwa hasira nikaa nimetoka mle ndani ya yule nyoka.
Mhm.
Nilipofika nje tu nakutana na Mariamu. Mariamu ananiambia ni bora hata wamekudanganya.
Okay.
Akanambia mtazame vizuri huyu nyoka. Nikamwambia Mariamu haina hata haja ya kumtazama. Kwanza nimeshajua nyoka sio mwenyewe.
Okay.
Mariamu akaendelea kurudia ule msemo, nimekwambia mtazame vizuri.
Mm.
Nikamtazama ule nyoka. Akanambia basi hawa nyoka wako mapacha.
Okay.
Na yule mwenzako nilikwambia umuue, nilikupa masaa 48 na mpaka dakika hii umeshashindwa kumuua. Sasa hawezi kutoka humu.
Mhm.
Nikamwambia kwa misingi ipi asitoke? Akanambia kwa sababu yeye ndio msaliti wa kambi siku zote.
Mm.
Nikamwambia lakini baba yako huyo? Akanambia ni baba ndio, lakini baba mmoja mbaya sana. Na baba gani yuko mbioni kuniua mimi?
Mm.
Nikamwambia Mariam, lakini nyie si mna uwezo? Huyu si mtu wa kawaida tu, atakuua vipi?
Yeah.
Akanambia sisi kama majini na nyinyi binadamu mmepewa uwezo tofauti na sisi, japo kuwa sisi tuna uwezo mara mbili yenu nyinyi.
Mm.
Kwa hiyo na nyinyi mna uwezo wa kututumia sisi na sisi tuna uwezo wa kuwatumia nyie, kama kwa sasa tunavyowamiliki nyinyi huku na kuwatumikisha nyie.
Mm. Okay.
Nikamwambia Mariam, lakini wewe ni mzee wako, unaweza tu kumsamehe. Mariam akanambia acha ujinga,
Mm.
kama unataka kumuokoa kamuokoe, lakini kama uhitaji basi humu ndo hawezi kutoka tena. Na huyu nyoka mkalili vizuri, ili siku utakapokuja kukutana naye tena usimsahau.
Mm. Sawa.
Mimi nikajua yule si mzee wake.
Ndio.
Nikajua huyu ni mzee wake. Kwanza mzee wake mwenyewe kanidanganya, akanileta kwenye tumbo la nyoka ambayo sio mwenyewe. Mimi nilikuwa na shida ya kumuona yule nyoka kule. Basi nikamwambia Mariamu, bwana wewe utajua mwenyewe bwana. Mimi nikaa nimejiondokea pale. Nafika nyumbani tu hivi, namkuta yule mzee ameshafika pale.
Yeah.
Kwanza nilistuka.
Aha.
Nikamwambia wewe umetoka saa ngapi kule? Ananiambia mimi nilitoka kabla yako mle ndani. Nikaona kama vile kuna mambo yananichanganya pale.
Mm.
Basi mimi nikakaa nikaiuliza Pete, vipi? Huyu anachoniambia ni kweli? Pete kanambia kuna vitu ambavyo bado wewe huvijui, kwa sababu huyu mzee kuna vitu vingine anakudanganya. Wakati mnaingia mle kwenye nyoka, yeye hakuingia. Nikamwambia kwa nini na wakati nilikuwa naye kule ndani?
Yeah.
Akanambia muangalie vizuri huyu. Usimaliza kumtibu jana. Angalia tembea yake. Alafu angalia yule alikuwa akitembea kule ndani. Wako sahihi?
Mhm.
Kwa nilipoangalia nikaona kuna kitu kinachoendelea hapa. Nisipokuwa makini, hawa kuna mchezo ananifanyia utakuja kuniangamiza.
Mm. Okay.
Basi nikamwambia yule mzee, kwa hiyo unataka kuniambia wakati naingia ndani wewe kuingia? Je, huyo mwenzako yuko wapi? Akaniambia ulimwacha mle ndani.
Mhm.
Nikamwambia ndio maana Mariamu alinilazimisha kwamba nirudi mle tumboni. Shida yake kubwa ilikuwa ni nini?
Mm.
Akaniambia Mariamu alitaka kurudi mle ndio umoto wako wewe huko huko.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Lakini sasa mnanikosea. Nitakuja kufanya kitu.
Mm.
Yule mzee akaniambia wewe una lolote la kufanya kitu ukiwa hapa.
Okay.
Labda ungekuwa kwenye ulimwengu kule ndio unaweza ukafanya hivyo. Nikamwambia sawa.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimeingia ndani pale, nimechukua chukua matunguli tunguli yangu pale na madawa mengine, nikaja nikakaa nje pale nikaanza kuyasaga. Yote mingine nikawa najaza kwenye vibuyu, maana wakati mle tumeingia mle ndani, wakati napambana nikiingia kwenye nyoka mara ya kwanza pale, kile Ule mkoba vile vitu vyote niliuacha pale, lakini wakati natoka kule sikuuona tena.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi tena nijipange upya.
Haukuuona. Sawa.
Basi wakati naendelea kujipanga pale kidogo tu nikasikia hodi.
Mhm.
Niliposikia hodi nikabidi mimi niitikie. Lakini yule mtu hakuonekana kama vile kutaka kuingia ndani.
Eh.
Maana shida yake kubwa alikuwa anataka kwamba mimi ndio nitoke pale nilipokuwa niende kumfuata yeye kule anakopigia hodi.
Mm. Eh.
Akabisha tena kwa mara nyingine, ilibidi nisimame.
Mm.
Basi nilipiga hatua kama tatu.
Mhm.
Namkuta ni yule kijana ambaye tuliamua kumfilisi
Okay.
akilia, yaani mpaka macho yamebadilika. Unajua nilimuonea huruma sana.
Eh, eh.
Nilimuonea huruma sana. Lakini bado nilikuwa kwenye ile harakati ya kumuonea huruma yule bwana,
Mm.
nafsi yangu ikanambia huyu hakutakiwa kuhurumiwa, kwa sababu hiki anachokivuna ndicho kile alichokuwa ameshapanda.
Mhm.
Wacha
Sawa.
basi. Nikamwambia kijana, nini shida? Akaniambia mzee, wenzangu wanatajirika, lakini mimi kila nikija kwako kila siku ni maumivu tu, kila siku ni maumivu tu. Nikamwambia hapana kijana wangu, kuna baadhi ya mambo unafanyeje, unayakosea, masharti tunakosea mwenyewe.
Mm.
Akaniambia mzee, nimetoka hapa siku ile nimekuta familia yangu, baba, watoto, mke, mama, wote wamefariki.
Mm.
Hata kama ni ndago nilikuwa natoa hiyo mzee wangu, mbona na mali zinazidi kuisha?
Eh.
Ilibidi nimwambie kijana, kwa sasa unaweza kwenda nyumbani ukapumzike kwanza,
Mhm.
alafu siku ukikaa sawa utakuja.
Okay.
Lakini yule kijana aligoma kuondoka pale.
Mm.
Akamwambia mimi nitakuwa hapa hapa mpaka nione mwisho wake wapi.
Mhm.
Basi mimi sikuwa naiana naye kwa sababu pale mimi nilikuwa na eneo kubwa tu.
Mm.
Nikajua pa kukaa hapa mkosi. Ikabidi nimwache. Basi nikarudi kule nikaenda kusagasaga zile dawa. Muda kidogo tu nikasikia sauti ya mke wangu ikiniita.
Yeah.
Tena ikilalamika kabisa ikihitaji msaada wangu.
Sawa.
Basi mimi nilitoka kwa haraka sana mpaka kule kwenye ile kambi yetu kule. Na kufika mzee, nakutana na yule nyoka mwingine. Yaani yule nyoka ambao nishaye kumuona, mzoea kumuona kule kabini kule.
Wakutana? Eh. Eh, eh.
Nikuta akichoma, yani akitema moto fulani hivi ambao unaunguza vile vijumba vyote.
Sawa.
Yaani tuseme kama vile ile kambi yoyote za wachawi zote yule nyoka akaiteketeza.
Mm. Mm.
Mimi kwa sababu kuna mambo mengine ambayo kidogo alikuwa ameshaanza kunichukiza rohoni mwangu, niona kwamba yule nyoka yuko sawa.
Mm.
Wala sikutaka kufanya lolote lile. Ilibidi nikae kwanza nimwangalie mpaka mwisho wake wapi.
Sawa.
Basi yule nyoka alifanya hilo swala aliendelea kulifanya kama ndani ya nusu saa hivi.
Mm.
Baadaye nikaona Mariam akawa ametokea mbele yake.
Mhm.
Basi yule nyoka akakatulia. Yule nyoka aliashiria kwa chama akiomba kitu.
Sawa.
Basi Mariam moja kwa moja akaingia kule ndani. Basi ile Mariam kitendo cha kuingia tu kule ndani mzee, huwezi amini mimi nilichomoka pale pale
Eh. Aha.
kwa kasi ya ajabu sana. Yaani yule nyoka anafunga tu ule mdomo wake pa!
Sawa.
Mzee mimi nimo ndani.
Eh. Ah.
Babu nimeingia tu ndani hivi, Mariam akawa ameshajua kwamba huyu kanifuata nyuma.
Okay.
Ah mzee, Mariam alirudi kwa kasi moja ya ajabu sana.
Mm.
Tulikuja tulikutana katikati hapa, yani vita ilikuwa ni vita moja kubwa sana hapo katikati yani. Yaani kama ni yule nyoka kumuunguza kwa kutumia zile silaha zetu, tulimuunguza sana kwa ndani kule.
Eh.
Mpaka mwisho wa siku yule nyoka aliamua kutubeua, yani kama vile kutucheua, kuturudisha nje kutokana na yale maumivu ambayo tulikuwa tukimpa kule ndani.
Ah, okay. Okay.
Basi jikuta wote tuko nje. Pa! Mariamu akanambia usije ukasubutu hata siku na moja kurudia hiki ulichokifanya leo.
Ndio.
Lakini safari ya Mariamu alivyomaliza kuzungumza hivyo hakukaa pale pale, alipotea.
Mm.
Ile kupotea ndio ile nyoka naye akapotea. Ah! Nikasema hii bahati nilikuwa nimeshaipata.
Aha.
Afu nyoka tena kanitema. Alafu mbona Mariamu hakutaka kukaa? Basi mzee, mimi nikahisi pale kuna siri nzito ambayo imejificha, ipo siku nitaijua.
Eh.
Basi akati tumeendelea, mimi pale kukaa najiuliza hilo swala.
Sawa.
Yaani vipi hapo huyo mzee na yeye huyu hapa.
Okay.
Lakini alifika safari yule mzee nikiona kama vile ni mtu ambaye alikuwa anakabwa hivi, yani mtu katoka kukabwa, si unajua ile mtu umetoka kukabwa na mwenzako.